Guys, how are you doing? It's 2022, so happy new year to you. Welcome to Rick Be TV. Guys, today on our show we are here with someone special. He is a comedian. Ni msee ye hufanya both Kamba comedy and Swahili comedy. Pia ye ni PA wa Maima. So we're here to interview him to get to know like what is the reason as to why ye you have like a huge following kwa all social media handles. So I hope you will stick around. Hi.
I'm good.
Welcome to the show.
Asante.
Kindly introduce yourself.
Hey, wananijua. I'm Spanner Boy, the comedian.
Spanner Boy comedian. Nimeona unafanya, ulianza na kufanya Swahili comedy, si ndio?
Yeah.
And then ukashift to Kamba comedy, right? So nini ilifanya ufikirie kufungua another YouTube channel ya kufanya Kamba comedy?
Okay, ile kitu naweza sema, kuna mtu hataki kuona comedy ya Kiswahili, anataka kuona comedy ya Kikamba.
Aha. Ya Kikamba, okay.
So uwezi wa mixia zote at once, utaamua ni separate. Kuna wale mafans wa Kiswahili na mafans wa na unaona zote zinafanya poa.
Kwa Kikamba. Eh, na zote zinafanya poa.
Yeah.
And how do you manage to handle like kurelease content ya Kiswahili na Kikamba? Una manage aje?
Okay, ile kitu jui easy. So unapata nikifikiria, naweza fikiria nione hii content inaweza ingia vizuri na Kikamba ama hii content inaweza ingia vizuri na Kiswahili. So huwa na try kuangalia hii ni ya Kikamba ama hii itaingia kwa Kiswahili.
Kiswahili, yeah.
So na ifix.
Oh, unaifix.
Yeah.
Wow, that is, and what are some of the challenges zile unapitia saizi?
Okay, challenges haziwezi kosekana. Like kwani unaweza pata unataka kufanya kitu fulani na dem, anakwambia yeye hawezi fanya hiyo na Kikamba, labda muifanye in Kiswahili.
Kiswahili, okay.
Yeah. Na unaona hii ukiput in Kiswahili haiwezi kill the same way utaiweka in Kikamba. Yeah.
Wow. Okay, na ni gani unaenjoy kufanya between Kiswahili na Kikamba? Ni gani like okay, ni achievement gani yenye ushaifanya unafeel yeah, this is it between Kamba na Kiswahili?
Hey. Imagine video zote ziko sawa. Zote.
Lazima kuna ile una feel like more relaxed doing it between Kiswahili na Kikamba.
Unajua one, mimi ni Mkamba, so in Kikamba itakuwa more easier than Kiswahili.
For you, Kiswahili, okay.
Yeah.
So, okay, so nimekuwa nikikuona lately you're hanging out with big, big artists. Are you planning to be a musician ama what's your plan?
Ah, si ati nasema na plan kuwa musician. Ikikubali naweza ifanya pia. Unajua the best thing tunatafuta pesa. So mimi niko anywhere bora kuna pesa, I can do it.
Uko anyway. So like unaweza sema pia being an artist it's your talent too. Like unaweza sing vizuri sana.
Naweza sing. Si tuende kwa studio naweza kuchapia ngoma poa. Yeah.
Okay. Okay, sasa tuambie, lately tumekuwa tukiona ukifanya a lot of things na Maima. What's your relationship between you and Maima?
Okay, Maima is one, I'm his fan kutoka kitambo. Two, is my close friend. Unaona? So mimi ni fan wake na mimi ni friend wake na tunasaidiana many things. Yeye ni msanii, mimi ni msanii. So we do exchange ideas. Unaona? Ananiambia hii nikifanya hivi inaweza fanya hivi. Na mimi namwambia hii ikifanya hivi inaweza fanya hivi.
Inaweza fanya hivyo, okay.
So there's no a big deal. We are just friends. Sisi wote ni maartist. Yeah.
Wow.
Yeah.
So wewe si manager wake, wewe si PA wake, wewe si all that.
Okay, what I can say, I'm not his manager. One. Okay, about PA, there is kuna vitu fulani huwa namfanyia. Like I do help him vitu tu kidogo kidogo tu. Like here, okay, we can call it PA in one way.
Yeah, in a way, yeah.
Yeah.
So, and what's your plan this year, 2022? Are you planning to venture into music ama kuendelea kufanya tu career yako ya comedy?
Comedy tutaifanya sana this year.
Utaifanya sana.
Sana sana.
Okay.
Kama ni comedy, I'm going to do comedy both Kiswahili, Kikamba, Kikamba na Kiswahili. So expect more from Spanner Boy in terms of comedy.
Okay.
Okay, last year nimekuwa na mambo busy busy, but this year I think I'll be more in comedy.
Kutakuwa na hiyo consistency ya kurelease content yako.
Sana, sana, sana.
Wow, that is really amazing. We are hoping kutafuta tena after ume release more content on your YouTube channel.
Yeah.
So before we wind up the show, what can you tell our fans?
Okay, what I can tell you, My fans ama your fan?
Generally, basi.
Okay, general kitu naweza ambia mafans ni support yao wasee wote wa online. Unajua online kupush ile support mnaweza pea msee ni kuwatch video zake. Hao wasee wanafanya effort nyingi. Kama huyu demo amenitafuta nikiwa vacation Mombasa, si rahisi. Si rahisi. Amekuja, umetoka wapi?
By the all the way from Nairobi to Mombasa.
Unaona tuko beach. Amekuja all the way from Mombasa, amenitafuta, amenipigia simu nyingi sana.
Yeah.
Mpaka nikiwa kwa ndege bana. Haingii, ananitafuta. So si easy.
Si easy.
Venye watu wanaionanga, si easy. Umespend a lot.
Yeah.
Pia umelala, umekula na Mombasa sasa hizi is very expensive kukua huko.
Yeah.
So ile kitu watu wanaweza kupea ni kuwatch vitu zako.
Vacation, yeah.
Umeniambia TV yako inaitwa?
Rick B TV, hebu ambia wa subscribe.
Guys, kindly subscribe to Rick B TV to support you them, to who them in the next 6 months. Umeniambia umeanza like 2 weeks ago.
Yeah.
In the next 6 months atakuwa the big thing in terms of online media.
Amen to that, by the way.
Congrats.
So thank you so much for your time. It's really, it's
Thank you.